Bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia mimi pamoja naye Dominic Salamba Chifu Nzobane kama Zumfela. Mambo ni mazito kweli kweli, lakini ni mepesi na mazuri kwa wananchi, kwa sababu sasa wanasema andaeni mabeki na makipa zenu vizuri. Hizo ni salamu ambazo nimepenyezewa muda huu. Naambiwa wananchi wanasema andaeni mabeki wenu na makipa wenu vizuri, kwa sababu yajayo yanasikitisha. Je, uko tayari kuyapokea? Chifu Zobane kama Zumfela, uko vizuri?
Ndio. Mimi niko vizuri kabisa.
Tupo kwenye uwanja wako wa nyumbani upande wa matetesi. Nani anakwenda wapi, wapi wanamtaka nani?
Ndio.
Dili hili limekufa kwa sababu moja mbili tatu. Huku ndipo ambapo wameleta heshima ya uchifu Zobane kama Zumfela.
Lakini pia niwaambie kwamba kuna dili moja bado haijafa.
Okay.
Katika zile ambazo nilikuwa nimezitoa, kuna dili moja haikufanikiwa. Na nakumbuka mpaka baadhi ya watu waliandikia makala kwamba dili nimezungumza, mchezaji anatamani kwenda upande fulani, ni kama nalazimishwa, nilikuwa naongea vitu ambavyo si za kweli, lakini niwaambie kwamba waga siongeagi mara mbili.
Okay.
Dili ile iko pale pale.
Na bado inapumua.
Na siku ya kutambulishwa nitakuwa pale nilikuwa nimevaa koti la suti.
Yes. Na hiyo dili labda tuibie watu siri, ni timu kubwa kwa timu kubwa.
Timu kubwa kwa timu kubwa, kuna usajili mmoja itakiwa ufanyike dirisha kubwa.
Ili
Lakini akatokea mazingira ya kulazimisha abakie kwenye timu moja.
Ndio.
Nikamwambia kila kitu kimekaa sawa, na ilikuwa ni wakati wetu kuweza kupinduka kutoka mtaa A kwenda mtaa B.
Yes.
Lakini baadaye zikatokea sababu fulani ambazo siwezi kuziweka wazi, dili ikashindikana, ikawa kama imesogezwa mbele. Lakini baada ya kutokea vile watu wakaichukua na kuanza kuzungumza. Unajua sometimes ukiwa umeshapatia dili zako 100, 200, ikitokea moja imeenda tofauti, watu wanapita hapo hapo.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Wakanitengeneza mpaka makala nzuri sana. Wakanizungumzia sana. Sasa niwaambie kwamba Chifu Nzobane kama Zumfela nilikuwa sijalala wala sijakosea, au sikoseagi.
Ndio.
Ile dili ipo na inakwenda kurudi.
Sawa.
Yeah.
Bwana, ni dili gani hiyo? Endelea kuwa nasi tu mdogo mdogo, sako kwa bako, kwa sababu chuma muda wote kitalipuka, na sisi tutakuletea mezani kwako, sebuleni kwako, nyumbani na popote pale ambapo unatufuatilia. Dominic Salamba bwana, ziko taarifa nzito pia nyakati hizi nimepenyezewa, nikasema lazima wataalamu wa hizi mambo mje kuzithibitisha. Je, kuna ukweli gani Laurindo Depu mwenye umri wa miaka 25 kutakiwa pale mitaa ya Twiga na Jangwani? Kwa sababu baada ya kusikia hivyo nikaipekua profile yake, imeshiba, nikashtuka, nikasema mbona huyu kama Mayele huyu anakujaje Tanzania?
Nafikiri kwanza ukishtuka inabidi ukumbuke kwamba Mayele alikuja Tanzania, lakini pia ukishtuka jua kwamba Yanga wana Diarra, lakini pia ukishtuka jua Yanga wana Pacome, lakini pia ukishtuka jua Yanga wana Aziz Ki, lakini pia walikuwa na Aziz Ki.
Okay. Okay.
Ukishtuka jua Yanga wana Maxi mpaka leo hii, lakini pia ukishtuka Yanga wana Musa Balakonte kwenye timu yao.
Mpia Nzengeli.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba saizi umeanza kuwa ni utaratibu au utamaduni kwa klabu ya Yanga kuweza kunyatia au kutaka nyota wakubwa, kwa sababu wanaamini kwamba mazingira waliopo yanawafaa wao kuweza kuwa na nyota wakubwa.
Okay. Yeah.
Lakini pia ni kawaida mara zote au kwa sio mara zote, makocha wengi wa kikubwa hawa wanapokwenda kwenye timu waga wanakuwa wanakwenda wakiwa wana kumbukumbu, wakiwa na majina ambao wanatamani waendelee kufanya nayo kazi. Kwa hiyo inakuwa ni kitu sio cha ajabu kumuona kocha pengine ametokea Ahly, ametokea Mamelodi sehemu nyingine, anapokwenda sehemu kuna wale wachezaji wake ambao anawaamini kwamba akiwa nao wanaweza kuleta mafanikio.
Okay. Ndio.
Tumeweza kuona kwa upande wa nani Rulani Mokwena alivyotua tu Wydad Casablanca, alitoka na watu na ndio ilikuwa ni mwanzo kwanza kuwataka kina Aziz Ki na wakina Mzize na wengine, akamchukua Azizi akapishana naye.
Yeah. Ndio.
Lakini pia tumeweza kuona hata kocha Pipi Somasomane alipoingia Ahly alimvuta Pestau pale akaweza kumweka akaweza kuwa naye. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida hao walimu wanapokuwa wanatoka sehemu moja. Haya, leo Mwalimu Gamondi amekwenda Singida, ana Chama, ana Aucho.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuwa wanaamini kwamba nikiwa nao watu inakuwa rahisi kuweza kutimiza yale ambayo nilikuwa nataka kuweza kutimia.
Aucho, yes.
Kwa hiyo the same na kocha wa Yanga Mr Pedro amekuja Yanga pale, na yeye pia ameona kwamba kuna maeneo ambayo anatakiwa aweze kuyafanyia kazi ili kile kitu ambacho anataka kiimplement kiweze kwenda kutokea.
Yeah.
Kwa hiyo miongoni mwa majina ambayo alikuwa anahitaji ndio hilo jina la Laurindo Dilson Maria Aureo au ni Depu ambaye ni kijana ambaye ana kipaji kikubwa, akiwa amewahi kufanya naye kazi akiwa national team ya Angola, lakini pia amepita katika timu nyingi nzuri. Tunafahamu kwamba timu kubwa ambayo yenye nguvu pale Angola kuna Petro de Luanda alipitia, lakini pia alipita kule Ureno Gil Vicente, na muda huu tunapozungumza alikuwa yuko Poland, kwa sababu Ureno na Angola bado ni koloni lao, na bado hiyo uzuri wa Ureno, maeneo yote ambayo walikuwa wamepita wao hawakuacha mahusiano.
Yes.
Ndio maana inakuwa ni rahisi kutoka Angola, kutoka Msumbiji, kutoka Brazil kuingia pale Ureno na kufanya mashirikiano. Kwa hiyo wiki jana alipita katika ile shule, alipita katika timu za Gil Vicente, na tunapozungumza alikuwa yuko nchini Poland akipiga. Ni miongoni mwa washambuliaji hatari ambao sio tu ana kasi, lakini pia ana machachari, ana uwezo wa kutoka, kukimbia, kupiga chenga, vitu vingine vingi. Kwa hiyo ni turufu ambayo mwalimu Pedro ameitamani kuwa nayo, na kwa sababu Yanga pale pana Ghalib Said Mohamed GSM ambaye anapoguswa tu kuhusiana swala Yanga waga anaga shaka, waga anakuwa anatia mzigo.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kuna uwezekano hiki chuma kikatua Jangwani katika dirisha dogo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo perhaps mechi inayofuata dhidi ya Ahly ukaona akiwa na uzi wa kijani na njano.
Mm. Uf. Na bila kupepesa macho, kwa mujibu wa maelezo yako, hili ni pendekezo la kocha mwenyewe Pedro.
Ile ni pendekezo kwa sababu Yanga of course wamekuwa katika wakati wa kutafuta mshambuliaji ili aweze kwenda kwenye level ambayo ni zaidi ya Mzize, ni zaidi ya Dube.
Mm. Yeah.
Ndio maana walikubali kuweza kumchukua Boeli kwa mkopo afike pale ili kuweza kuimarisha katika hilo eneo.
Mm. Okay. Mm.
Eneo ambalo wanataka mtu ambaye atakuwa ana uwezo wa kupata nafasi mbili akatumia zote akatumia moja. Kwa sababu katika michuano ya kimataifa sio rahisi kupata nafasi 10 alafu ukaweza kutumia moja.
Mm. Yeah, kabisa kabisa.
Wakati mwingine mechi nzima unakuwa na nafasi mbili, wakati mwingine kunakuwa hakuna nafasi, inabidi upate half chance. Ulishuhudia mechi ya Yanga na Ahly ile ambayo walikuwa Pacome. Kwa hiyo lazima uone watu ambao hata kama ikitokea half chance anaweza kwenda kuikamilisha na kwenda kwa timu iweze kupata matokeo.
Yeah.
Nafasi ambazo aliipata mtu kama Celestine Ecua mechi dhidi ya mechi ilikuwa mechi dhidi ya hawa Kijesi Kabaili, ile ilikuwa ni goli unahesabu, lakini kwa sababu hana huo ukatili, kwa hiyo wanahitaji kupata mtu kama huyo ambaye atakwenda kuwa ni adui na nyavu za timu pinzani.
Yes.
Kwa hiyo hofu yangu ni kwamba mechi ya Machi mwaka unaokuja Yanga wanaweza kwenda kuwa wanadepu mtu ambaye ni katili na ni hatari katika eneo la mbele, anaweza akacheza katikati akatoka pembeni.
Mm.
Kwa hiyo ni kijana ambaye unaweza kwenda kumchanganya Dube na Clement Mzize, ndio unampata Lowland.
Na kwa mujibu wa vyanzo vyako Chifu Zobane kama Zumfela ama wengine hupenda kukuita Fabrizio Romano wa Afrika, asilimia ngapi ili dili mpaka sasa hivi limefikia ili wanayanga wapate japo shauku ya kuona kwamba ikichuma kinatua mitaa yao ya Twiga na Jangwani?
Mpaka saizi ni 70% kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye yuko Poland anacheza huko, unaona yuko pale akipiga, lakini pia amekuwa na mahusiano mazuri na kocha wake Pedro, na tayari wameshafanya mawasiliano kwa muda mrefu, na akawa ameweza kuwasilisha mahitaji yake ambayo anahitaji, na tayari mwalimu amesema na uongozi.
Mm. Okay. Yeah.
Kwa hiyo uongozi upo kwenye follow up, lakini kutokana na mahusiano yalivyotengenezwa baina ya mwalimu Pedro na huyu mchezaji, ninaamini kwamba dili hii inaweza kwenda kusucceed.
Mm. Yes.
Kwa mpaka sasa hivi tunapozungumza, maana yake tupo kwenye 70%, lakini ndani ya wiki moja inayokuja ukinipigia simu, ukiniita hapa, nitakuwa na majibu sahihi kama ni 100% au deal cancelled.
Yeah. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Chifu Zobane Kamazuu Mfela anaendelea kutupitisha pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Taarifa ziko nyingi kweli kweli, lakini kwa sasa wananchi wanaona ni bora tu watafute ubaya na watu kwa maana ya kuongeza vyuma ambavyo vinaweza kuongeza nguvu na kuipatia heshima timu hiyo kwenye mashindano ya ndani, lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa. Anaitwa Depu, miaka 25, ndio mwamba ambaye tunamjadili hapa. Kama ndio kwanza unatutazama, chuma hiki 70%, Salama anatuambia kwamba ni mitaa ya Twiga na Jangwani, na hapa mwalimu mwenyewe Pedro ndiye ambaye amelipendekeza jina lake, nileteni huyu ili nyavu zichanike, mabeki walale na viatu. Salamba, kwa mujibu sasa wa taarifa ambazo uko nazo kwenye haya mambo, nataka utuambie Domi, je, ili jambo linavyoendelea la usajili ndani ya klabu ya Yanga, hasa kuhusishwa Depu pale, anakwenda na mtu ama inakuwaje?
Sijakuelewa kusema nafanya na mtu maana yake nini?
Yaani kwa maana kuna mtu lazima ampishe ndo asogee.
Obviously lazima, kwa sababu nafasi zile tayari ziko full.
Mm.
Kuna idadi ya wachezaji ambao lazima uweze kuwa nao.
Okay.
Kwa hiyo ni lazima unapotaka kufanya usajili lazima patokee yani kupishana.
Mm.
Kuna mwingine aingie, mwingine aweze kutoka.
Okay. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukamdrop moja kwa moja, au ukamuondoa kwenye listi ya kimataifa ukamuingiza kwenye listi ya ndani, itategemeana.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo huyu anakwenda kuingia na kuna watu wawili wanaweza kwenda kutoka katika dirisha hili, kwa maana wachezaji wawili wa kigeni wakapungua ili aweze kuingia na ataingia na mwingine, kwa sababu Yanga wanatarajia kufanya sajili mbili katika kipindi hiki cha dirisha dogo za kimataifa.
Okay. Na hapo hatuwezi kupata siri wanaotoka hapo
Ni mapema na hata kiufundi haiko sahihi.
mapema. Mm.
Yanga na mechi ziko mbele hapa zinaendelea kuchezwa. Kwa hiyo nafikiri tayari majina ninayo ya wanaotoka, lakini nafikiri tuache kwanza mpaka wakati ukifika tutakuwa kwanza kwenda kuyatoa, lakini wanatoka watu wawili na wataingia watu wengine wawili.
Yeah. Yeah. Na hao wawili miongoni mwao yupo ama wapo waliosajiliwa dirisha dogo
Dirisha dogo tena?
na dirisha kubwa iliyopita, yaani amesajiliwa dirisha kubwa, dirisha dogo anapewa thank you.
Definitely wapo. Yeah, of course.
Na kariba sasa ya uchezaji wake bwana Depu ni inafanana na mchezaji yupi, ili tupate taswira na picha halisi ya mchezaji ambaye anahusishwa ndani ya Yanga Afrika?
Kama watu wanakumbuka miaka ya nyuma, Yanga waliwahi kumsajili mchezaji mmoja alikuwa anaitwa nafikiri alitokea Libya kama siko nani Liberia.
Mm. Yeah. Mm.
Jina nimelisahau. Akiitwa ni kama Sid nani Sid, alikuwa jina moja gumu hivi. Jina nimesahau. Alitokea Liberia kama sikosei. Watanikumbusha watu kwenye comments. Ndio aina ya uchezaji Aurikob, Aurikob, Aurikob.
Bwana. Mm. Alikuwa na mwili Cyril Com kitu kama hiko.
Aurikob, Aurikob, jina kama Aurikob, sikumbuki vizuri.
Kutokea
Alitokea nafikiri Liberia, kitu kama hiko kama sikosei.
mm.
Sasa ukimwangalia yule alafu ukamwangalia na huyu Laurindo, maana yake kinachokuja kutofautiana hapa ni makali kwenye kuscore, lakini miili yao, aina ya uchezaji ni kitu kile kile.
Okay. Yes. Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Kwa taifa ambalo ametoka pia watu wamekuwa na maswali mengi kweli kweli. Wanajiuliza ni rahisi sana kwenda Ulaya kwa taifa ambalo ametoka na umri wake miaka 25. Kwa nini anakuja Tanzania? Maswali hapo ndipo ambapo yanaanza kujiuliza. Wanasema isijekuwa ndio wale wachezaji ambao wana injuries za kutosha wanatumia Tanzania kama kichaka na kama sehemu ya kuja kupata pension kwa sababu wanaonekana bado mdogo na mapambio yamekuwa mengi. Kama kweli ni mzuri, kwa nini asivuke boda?
Wengi wanaozungumza hivyo hawajawahi ku experience maisha ya Ulaya.
Mm.
Sio wengine tumepita huko, tumekaa kidogo, tumeweza kufanya, tunakwenda tunarudi. Ilikuwa zamani. Unajua zamani ilikuwa ukiambiwa uende Ulaya, hata kama utaambiwa utafanya kazi bure, unakwenda.
Okay. Yeah. Mm.
Yaani tulikuwa tuna ile perception ile ya kwamba maisha yote mazuri, mafanikio yote yako Europe.
Kabisa. Mm. Yako yes.
Kwa sababu siku wetu bado mpira ulikuwa sio biashara rasmi, hasa kwenye hizi nchi zetu na nchi nyingine nyingi.
Okay. Mm.
Lakini sasa hizi mpira umetanuka, umekuwa ni biashara rasmi. Kwa hiyo mimi binafsi ukiniuliza nakwambia kwamba kama unapata nchi ya Afrika ambayo ina maslahi mazuri, ambayo unaweza kutimiza malengo yako, ni mara tatu kubakia Afrika kuliko kwenda Europe.
Okay. Mm. Mm. Yes.
Europe kuna level ambayo mtu akienda inakuwa ni nzuri kwa sababu anaanza kwenda kupata kujifunza. Yaani wale ambao wanajifunza katoka kwenye miaka 13 akipata timu Europe, kwa maana Norway wapi akienda, hauangalii maslahi ambayo anakwenda kupata, unaangalia namna ambavyo anakwenda kupata mafundisho yenye thamani na yenye ubora wa mpira ambao atamfanya baadaye aweze kuja kuwa bora.
Yeah.
Lakini ukifikia eneo ambao ushamachua, ikatokea ofa nzuri, ni mara tatu faida ukabakia Afrika kuliko Ulaya, kutokana na mazingira ya maisha, lakini pia na namna ambavyo walikuwa wakiishi kule. Kwa hiyo wachezaji wetu wengi wanakwenda Ulaya si kwamba wanapenda kucheza Ulaya. Labda nikwambie leo, wanakwenda Ulaya walikuwa wanalazimika, wanasukumwa kutokana na kwenda kutafuta kwamba niende, kipato ni kikubwa zaidi. Palikuwa pana gap kubwa sana la kipato baina ya Europe na kwetu huku Afrika. Lakini toka tu mambo yameanza kuwa mazuri, unaweza kuona leo hii wachezaji wengi ambao wako Tanzania hapa na nchi nyingine wanaweza kuwa na maisha mazuri, wakasaidia ndugu zao, wakaweza kufanya investment kubwa, wakakua kiuchumi.
Yeah.
Hakuna sababu ya kwenda Europe. Kwa hiyo kubwa kwa changamoto ni maslahi ambayo unakuwa unahitaji. Ndio maana leo ukianza kwa timu za Afrika zinaweza kulipa mshahara mpaka milioni 300, sasa bilioni 1 kwa mwaka unapata mshahara, hela usajili bilioni 2, ni pesa nyingi sana kwa Afrika.
Yeah.
Ni pesa nyingi sana. Kama umetembea nchi nyingi za Afrika hapa. Kwa hiyo nafikiri binafsi sioni kama ni kitu cha ajabu, ila kwa wale ambao pengine wanasikia tu kuhusu Europe ndio wanaweza wakashangaa, lakini kumbe Afrika unaweza ukapata timu na ukafanya vizuri. Leo tunazungumzia kuna yule mchezaji yuko pale, yuko Ali, ni kiungo yule, anatokea nchi gani hapa? Sasa kiungo wao na Dieng.
Mara nyingi ametakiwa na Uturuki na Fenerbahce timu nyingine, lakini aliresist akabakia Ahly akaanza kucheza.
Yeah.
Kuna yule mchezaji wa Berkane anaitwa nafikiri ni Kamala, kiungo wao, alitakiwa na timu za Norway, alibaki. Kwa nini? Kwa sababu utofauti sio mkubwa, na bado ukiwa unapata pesa nzuri, unakuwa vizuri, unaweza kukaa Afrika ukafanya vizuri na maisha yakaendelea pia. Kwa hiyo ile dhana kwamba aliyefanikiwa lazima aende Ulaya ilikuwa ni zamani, ambako sisi kwetu kulikuwa hakuna kitu kabisa na ilikuwa ni fashion.
Yeah.
Yaani mtu alikuwa yuko razi aende Ulaya akafagie barabara kuliko abakie Tanzania au nchi nyingine ya Afrika akafanya kazi ambayo inaweza ikawa ina kwa maana ya thamani ya kazi ni kubwa, kwa sababu palikuwa pana gepu kubwa la kimapato na nini, na umeenda kule ambako siku hizi sio haina impact.
Yeah.
Maisha yamekuwa yako rahisi, maisha yameweza kwa sehemu moja, vitu ambavyo vimepatikana Ulaya, Tanzania wanavipata, Kenya wanavipata, sehemu nyingine wanavipata. Kwa hiyo watu wanaishi, wanatengeneza pesa na maisha yanaendelea.
Mimi nikushukuru sana Dominic Salamba.
Asante sana.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo na sisi tunamaliza hapa juu ya haya ambayo tunayaona na kuendelea katika klabu ya Young Africans. Tusubiri kuona je, makipa watapata shida, mabeki watalala na viatu, ni jambo la muda. Jina langu naitwa Nicholas John Ukirita Sisco, atakuwa umetisha kweli kweli, lakini pia nilikuwa naye hapa Chifu Zobane kama Zumfela, Dominic Salamba naye amezungumza mengi na mazuri, ukipenda muite Fabrizio kwenye hizi tetesi, kwepeshi wala bahatishi. Lakini nikwambie tu ya kwamba endelea kuwa nasi sako kwa bako, ili uendelee pia kusielelea matangazo jadidi kweli kweli, mengi na mazuri yanaendelea kuja. Nyuma ya kamera yuko Uncle Mati. Kwa heri.